Pigo la kwanza kwenye mchezo wa kawaida tunaita adhabu kubwa endapo inatokea incident. Lusajo Mwaikenda ni master penalty taker. Lusajo dhidi ya Mohamed Hussein. Na mlango wa Coastal Union anafungua vipi Lusajo Mwaikenda anakataa. Mohamed Hussein kama anagonga kikombe cha kahawa kwenye baridi kali ya Arusha. Azam FC wanapoteza changamoto ya kwanza. Gaziko hakukuwa na haja ya kusogea hatua nyingi Mohamed Hussein kabla ya kumhesabia miguu ile. Moalin, pigo la kwanza kwa upande wa Coastal Union ni ingizo jipya kwenye kipindi cha pili. Mohsin Makame kama Bruno Fernandes, show za Premier League kwenye ASFC wanaandika bao la kwanza nzuri sana. Soko alilotumwa Wilbol Maseke ni lile la Kilombero pale karibu tunazokopatikana ofisi za Azam TV Arusha. King Kola, Rogers Kola, jezi nambari 10 ya Azam FC. Pressure inapanda na kushuka kwa timu zote. Ni King Kola, nyoya ameliona Mohamed Hussein na akaulizwa upo, akajibu nipo, akaambiwa siendi huko. Mohamed Hussein upande ambao ameanguka amekiri tu nipo baba na nimekubali. Aman Kiata, mlinzi wa kati Coastal Union, vaa viatu vya penalty kubwa kwenye muda wa mchezo. Aman Kiata kuitia heshima yake Matunda, amemtupa tena mbali Wilbol Maseke. Pep Guardiola mnene anaona ipo nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata ya fainali. Azam FC mikwaju miwili, Coastal Union mikwaju miwili, Azam FC wakikosa mmoja. Kila timu imeshapiga mara mbili. Na Gustavo Simon sasa ni zamu ya Bruce Kangwa, kama anaweza kuwafanya mashabiki wa Azam FC angalau nao wakaange chipsi. Tuone kama anaweza kumzidi akili Mohamed Hussein. Bruce Kangwa na hatamu nyingine tena ndani, mbali kule. Bao la pili kwa Azam FC kwenye changamoto ya tatu dhidi ya Coastal Union. Hatimaye wamerejea tena kwenye track. Ni mpira ambao umepimiwa vizuri sana, kama angalia Mo Musa kwenda kandamiza mbali. Biraja Hassan, mlinzi wa kushoto wa Coastal Union, baada ya performance nzuri naye anahitimisha vipi na guu lake la kushoto. Miraj Hassan dhidi ya Wilbol Maseke. Mbali sana, amekuja kuangua nazi Arusha kwenye ardhi ya Wamasai. Huku ni mifugo, minazi hakuna. Kautupa mbali pia, akipewa hamasa na kutulizwa moyo na Pascal Kitenge, nahodha Kadiamba anayemudu nafasi zote mbili, kiungo ushambuliaji na kiungo ulinzi kwenye jeshi la Azam FC. Safari nyingine inaanzisha matumaini kwa Azam FC kwenye mkwaju huu wa penalty wa nne. Wacha tuone dhidi ya Mohamed Hussein, ngumu kumeza penalty jiwe. Mlinda mlango anaweza akashika ile ikatoka na mikono, anauliza lo, umeiona hiyo? Mohamed Hussein kamjibu wapi, mbali. Yapigwa ngumu kumeza penalty kontawa. Eneo la midfield ndio eneo ambalo alikuwa anacheza leo. Asili ni mlinzi wa kati Pascal Kadiamba, nahodha wa Coastal Union. Anavaa vipi viatu hivi Pascal Kadiamba, cold as you like it. Kwenye ardhi baridi anamwagia Azam kola baridi. Wilbol Maseke, wewe usifuate hiyo, hii haishikwi, usifuate. Alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana Pascal Kadiamba. Alikuhama Wilbol Maseke akaiweka, lakini kwa juu kidogo. Huyu naye ni master, nahodha kwa nahodha, ni mzuri sana, huwezi kuamini kama mtu mgumu wa ulinzi. Agrey Morris hakuwa na tatizo lolote.
Kumfanya apige goti na atubu. Ilikuwa ni makosa kukabiliana naye kwenye nyakati kama hizi. Kitenge akifunga penalty. CR Sopu, Ronaldo Watanga, Abdul Suleiman. Penalty ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar alifunga. Hii imekaa vipi mbele ya Wilbol Maseke? Hii imekaa vyema barabara na murwa kama ilivyokuwa mara ya mwisho. Alivyomaliza juzi ndivyo ambavyo amemaliza leo. Mambo ni mwa, mambo ni bien. Wilbol Maseke hajaona penalty hata moja, achilia mbali ile ambayo ilikwenda nje ya Miraj Hassan. Wanafunga na wao penalty ya mwisho. Sasa ni vululu valala, wale wa mpango wamekamilika, hesabu imebaki kwa wenye timu. Idris Ilunga Mbombo, dua lazima Abdi Mohamed Mohamed Moalim. Idris Ilunga Mbombo dhidi ya Mohamed Hussein. Penalty ya sita kwa Azam FC, kaiweka wapi? Kubaya. Mohamed Hussein analalamika na nafsi, Idris Ilunga Mbombo akishangilia na nafsi yake. Hata wapige mpaka asubuhi, tupo hapa, lazima apatikane mmoja wa kwenda. Penalty sita Azam FC wameshafunga tano. Nizamu ya Kisingi Willy Kisingi dhidi ya Wilbol Maseke. Willy Kisingi mbali kubaya, mbali sana. Penalty nzuri kuishuhudia, kuiona ni kama kutekenya sikio na unyoya, raha kweli. Bila shaka atakuwa amesikia hivyo kote ambako ameruka kushoto. Wilbol Maseke amepishana na mipira ikimwagika. Chazulu yeye ndo ambaye anabeba dhamana ya Azam FC sasa, mchezaji wa kimataifa wa Zambia, naye kwenye ASFC msimu huu amefunga mara moja. Hii itakuwa ni mara nyingine anagusa nyavu, japo haitakuwa ikihesabika kwa mtindo ule au la. Charles Zulu Kulukutanta Mantetele, Azam FC penalty ya pili na kwenda nje. Ya kwanza ilikuwa hivyo, ya sita vivyo hivyo, ni penalty ya saba wameitupa mbali. Alikuwa akitafuta nini juu Charles Zulu? Golden chance kwa Coastal Union ya Mohamed Hussein awal ikashindikana, na sasa ni mguu mmoja kuelekea hatua ya fainali mbele ya timu ngumu ya Azam FC. Ni dhidi ya Wilbol Maseke, anakwenda kuwa shujaa nani? Oho! Oho! Yala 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 yala! Ya salam ya Coastal Union!
Tunaomba watu msiingie uwanjani, msiingie uwanjani, shabiki yoyote,
Hello! Coastal Union! Wao ndio wanaondoka kwenda kwenye hatua ya fainali.
shabiki yoyote usiingie uwanjani.
Salamu anatuma wagosi wa kaya, wagosi wa ndima wanasema tunakuja Young Africans.
Matuta yamemalizika, Azam akipata magoli 5, KCU akipata 6, penalti 6.
Pep Guardiola mnene alifanywa vile ambavyo wamefanywa walinda mlango walopotea hesabu Wilbol Maseke, na moja kwa moja mpira umekwama kambani, vichwa chini ya Azam FC.
Kwa hatua hiyo Coastal Union anaungana na Yanga au Young Africa Sports Club kwenye hatua ya fainali.
Mpira Irizar limegonga ukuta mgumu. Mashabiki wa Coastal Union baada ya changamoto hiyo.
Azam akipata penalti 5 na Coastal Union akipata penalti 6.
Masalam, penalty 7 kwa kila timu. Azam FC wakifunga penalty 5, Coastal Union wamefunga penalty 6 na wanakwenda kwenye hatua ya fainali.
Kwa hatua hiyo Coastal Union anaenda hatua ya fainali akikutana na Yanga au Young Africa Sports Club
Shujaa ni Mubarak Hamza na pigo la mwisho.
Julai.
Tizama namna ambavyo mashabiki wamechizika kwa ukubwa wa namna yake.
Tunawashukuru wote mliokuja.
Baada ya bila bila, Azam FC mikwaju 5, Coastal Union 6, mini under 17 Hashim Ibwe na Coastal Union wanakwenda fainali. Asante na kwaheri.